Kwa majina najulikana kama MCA Koti Moja. Nilikuwa nasema ya kwamba sisi ni watu yanaongelea mambo ya Susan Kihika. Susan Kihika, wewe ni 10 bila break. Kuna mkora mwingine hapa alikuja hapa juzi anakuja kutuambia oh, sijui tumchague, oh, sijui nini, anataka kuchaguliwa. Kumbe hiyo Subaru amechukua Subaru ya garage. Wa jamaa ya garage walikuwa wanapiga patrolling, wanafanya road test ya garage, akakuja akawaomba gari, wakakuja naye hapa kwa bunge, alafu anatuambia aliandaga ugavana. Ule jamaa akisema hata MCA hawezi pita. Huyo mtu anakuja kusema hata vijana za hata MCA hawezi pita. Mtu ni chora chora ati alikuwa pastor. Pastor wa nini wa mabasi huko Nairobi. Hata ana kanisa na ni pastor. Anakuja kusema atakuwa governor hapa Nakuru. Mtu kama huyo hawezi kuwa governor Nakuru hii. Mimi kama MCA Koti Moja nimekataa maneno na nimepinga. Umesema huyo jamaa akikuja kusema hapa hata huyo MCA tuwezi patia yeye. Na mimi nataka kuambia hawa Waoria. Nyinyi Waoria umetawala Kenya sana. Iko Mkenya huko kwenyu huko Somalia amepewa kazi. Mimi nataka niulize hata kazi amepewa, hata kazi ya Al-Shabaab peke yake tu iko Mkenya kazi amepewa hata ya Al-Shabaab kweli? Iko Mkenya amepewa kazi huko hata akuwe MCA Mkenya. Sisi hapa tuko na tumewapea kazi hapa, lakini mnakuja mnaanza kuja kutucontrol sisi. Hiyo maana tuwezi kubaliana nyinyi bana. Mkuwa na heshima, nyinyi ni wageni hapa. Mkuja hapa muwe na heshima na muwe mnaheshimu wenyeji hapa. Hapana kuja tu mnasema ati nyinyi tumewapea mko na makazi kila pale, kila injini kona tumewapea serikali ya kutosha inawachunga. Nyinyi mnakuja mnasema mnataka kupendua Kenya kwa yenyu. Hata kama mmepewa vitambulisho kwa Mkenya amepewa kitambulisho ya Somalia kweli? Hata sasa hivi mmepewa vitambulisho ndio mnaringia watu. Hii tumesema ni one term na Ruto. Na wakati Ruto anaanguka, nyinyi mfunge virago sababu itakuwa ni mbaya. Mfunge virago mrudi nyuma. Tuwezi kubaliana nyinyi. Na mimi nataka nikaambie William Samoei Ruto, wewe si mheshimiwa, wewe si kiongozi, wewe si leader, wewe ni mkora, na wewe unaenda one term. Wewe ukiwa na huyo mzee Raila Amolo Odinga, nyinyi wote mnaenda one term. Sababu siasa yenu hakuna maendeleo mnafanya. Mkiamka asubuhi ni kupiga siasa, mkiamka asubuhi ni kupiga siasa. Sasa maendeleo ni gani? Maendeleo yenu ni gani? Mkiamka asubuhi ni siasa, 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 siasa. Alama nataka tuwaunge mkono. Mtu unajua hapo ni Babu Owino. Babu Owino sisi tunatambua pale tunataka kuweka governor wa Nairobi. Na Sakaja wewe shikana tu na mzee Raila Amolo Odinga mnaenda nyumbani hata wewe Sakaja. Sifuna anakuja wakiwa na Babu Owino. Au ndio sisi watu tunataka kuangalia saa hii. Hao vijana wanatosha kuongoza Kenya hii. Hatutaki mambo ya wazee. Sakaja ni mtu alichukuliwa tu akaletwa tu akawekwa hapo kama post tu ati akuwe governor. Alafu yeye anakuja kuongea vibaya, analeta magoons ndio wanapiga watu. Sasa maendeleo ya Sakaja Nairobi ni kutafutia vijana mampini na kuwapea pesa atuwapige watu wavunje watu miguu. Hiyo ndio maendeleo ameleta Nairobi. Sakaja wewe ni one term na tukutaki. Babu Owino anachukua kiketi, hata si lazima ODM, hatutambui ODM ama tutambui nini. Babu Owino anasimama na independent na anachukua kiketi asubuhi na mapema. Babu Owino mtu asikutishie uoga bana. Wewe ni mtu umetosha bana. Ati Sakaja maendeleo anafanya huko, atukunulia vijana mampini na kuwapea pesa atuwapige watu na ati na mawe. Sasa hivi Nairobi mawe inauzwa. Mawe inauzwa kama mkate. Niambie kama kangumu kwa duka unapita kwa duka unapata wameweka mawe karatasi wa mayangi hivi ati mbao mbao. Sakaja na yeye ndio maendeleo ameleta Nairobi. Hiyo mambo hatutaki. Na tumesema wewe Sakaja nyumbani. Mkuwa na Ruto, mkuwa na Raila Amolo Odinga. Hiyo siasa yenu ni sasa mmekuwa mnafanya, hakuna maendeleo mmekuwa mnafanya. Mnakaa hivi chini mna discuss vile vile mtao wa Kenya. Mko na project hii ya Paul Mackenzie, kumbe ilikuwa project ya Ruto. Mnasema Paul Mackenzie, Paul Mackenzie, Paul Mackenzie mnamfinya tu bure. Na project ilikuwa ni yenu, mnaua watu, mkwenda kuwaficha huko. Mkiua watu, mnaenda mnawaficha huko. Sasa nyinyi wenyewe mnachimbua, mnakuja kusingizia Paul Mackenzie. Paul Mackenzie huyo mtu ni maskini, hata hawezi kuua mtu. Huyo jamaa hata ana nguvu gani ya kuua mtu? Hata ukiangalia penye alikuwa anaishi. Huyo jamaa ana nguvu ya kuua mtu. Sasa hii serikali iko na ukora mingi sana. Hata wasema mfanye vile mnafanya tu, lakini mkija ni one time. Sisi hatutawaogopa. Hiyo ni lazima. Mimi nataka kurudi hapa Nakuru. Iko jamaa ametudanganya hapa ati ni pastor, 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 anataka kuja kusimama ugavana hapa na Nakuru, ashindana na Susan Kihika. Ule jamaa hata hana kanisa na ni pastor. Kumbe ni jamaa anakuanga anaombeanga watu kwa mabasi Nairobi, anakuja kutuambia hapa ati anataka kusimama hapa ugavana, ugavana, ugavana. Amekuja kukomboa hapa gari hapa ya road test.
Hii ya makanika, wanaenda road test. Anakomboa hapa, anatuletea, anatusimamishia hapa gari, anatuambia, "Oh, unajua mimi ninajua shida yenu. Oh, ninajua shida ya Nakuru. Oh, mimi nimekuwa kwa SHA." Umekuwa kwa SHA na gari umekomboa, umekuja hapa umetudanganya hapa, watu wengine hawajaenda makazi. Wengine wamekaa hapa wakikungojea, alafu mwisho unatoroka. Unatuacha mkono tupu, unatuambia ati pastor, pastor. Pastor gani una nini? Wewe hata simama MCA hapa Nakuru wewe huwezi pita. Acha nikwambie ukweli. Ukisimama na WDI anakuangusha. Wewe huwezi pita. Na siku nyingine ukuje utudanganye hapa tena ati kujeni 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 kujeni, mimi ni governor. Sasa hivi tumekutafutia kivijana, utapata kichapo. Hatutaki ujinga bana. Wewe utakuja kutuchezea sisi hapa bana. Unakaa hiyo masaa yote alafu ndio unakuja kutoroka bana. Tumesema hapo ukileta mchezo tena siku nyingine unapigwa. Hii ni bunge la wananchi, hatutaki jokes. Kwa tuletea mchezo hapa ati pastor. Na wewe kumbe ni mtu ya makanga. Unaombea watu kwa mabasi. Thank you very much.